Mpendwa mtazamaji wa Shalom TV, kama unavyoona hapa tupo kwenye nyumba ya mama mmoja ambaye watoto wake ni miongoni mwa watoto wanaohudumiwa katika kituo cha huduma ya mtoto kilichopo hapo Shalom Temple, kituo namba TZ 823, na tumetembelea mahali hapa kwa ajili ya kutaka kujua historia yake kidogo kwa ufupi kuhusiana na kituo cha huduma ya mtoto, namna kilivyomsaidia katika maisha yake. Tuko hapa maeneo yanayoitwa Lugela, ni nje kidogo ya mji wetu wa Kahama, na kama kawaida tumetia timu hapa kwa ajili ya kutaka kujua, kwa sababu ni mama huyu amehamia hivi karibuni, na nitaka kuongea naye mawili matatu kutaka kujua namna gani kituo cha huduma ya mtoto kimeweza kusaidia maisha yake kabla na baada ya kuwa amehamia mahali hapa.
Kwa jina la kwanza, kipindi sijaokoka nilikuwa naitwa Sauda Rashidi. Kipindi hicho ndio nilikuwa nasali Muislamu.
Sauda Rashid, ulikuwa Muislamu?
Ndio.
Uko umebatizwa au hujabatizwa?
Nimeshabatizwa kwa jinsi huduma ya mtoto ilivyonifanyia mambo mazuri, nikawa nimeamua kuokoka. Nimeokoka mwaka jana mwezi wa pili, nikawa nimebatizwa mwezi wa 4 hapa Shalom. Na jina la ubatizo naitwa Salome Rashidi. Kwa kweli kilichonivutia, namshukuru Mungu, nilipata neema kubwa sana ya watoto wangu kusaidiwa na hicho kituo cha Shalom kinachosaidia watoto.
Pale kwenye kituo cha huduma ya mtoto kuna watoto wako wangapi?
Kwenye hicho kituo cha watoto, namshukuru Mungu nilizaa mapacha ambao ni Kulwa na Doto. Kwa hiyo wote wako hapo hapo kwenye hicho kituo cha mtoto.
Na wote wamejiandikisha mwaka gani labda, au ni kipindi cha mwanzoni kabisa?
Ilikuwa kipindi cha mwanzoni mwaka 2012.
2012. Labda kwa mtu ambaye anakutazama saizi, pengine kituo kimekusaidia kwa namna gani mpaka kufikia hatua ya yaani ukaamua kubatizwa na ukaokoka?
Kituo kimenisaidia hatua kubwa sana. Kipindi sijasaidiwa na hicho kituo nilikuwa na maisha magumu sana. Kwanza nilikuwa naisha kwenye nyumba za upangaji. Yaani nyumba za upangaji nimenyanyasika sana, nimepata changamoto kubwa sana. Saa zingine nilikuwa nafukuzwa, nikiishiwa kodi ya kulipia vyumba, chumba cha kupanga, nilikuwa nafukuzwa na mwenye nyumba. Nakumbuka kama sikosei, nimeshafukuzwa mara 3 kwenye majumba ya kupanga. Na kipindi hicho, mimi hawa watoto nawalea mimi peke yangu, baba ameshanitelekezea. Kwa hiyo mimi ndo baba ndo mama.
Sawa, umesema umefukuzwa mara tatu, pengine sababu ikiwa ni nini? Ni kodi au
Kodi ya kulipia chumba.
na umepanga kwa muda gani?
Mimi nimepanga miaka mingi sana, na miaka 15.
Miaka 15.
Nilikuwa ninao watoto wote 4.
4.
Kwa sababu mimi ni mama wa watoto 4. Mwanzoni kabisa nilikuwa bado sijawaandikisha, na hivi karibuni nilivyokuwa nimewaandikisha na penyewe imetokea, lakini ikawa sio sana kama zamani. Hapana, mimi naishi peke yangu na watoto wangu tu.
Na watoto. Na watoto manake kabla hujawaandikisha kwenye kituo ulikuwa na mume wako au uliwaandikisha baada ya kuwa umeachwa na mwanaume?
Mimi kabla sijawaandikisha hawa watoto nilikuwa na baba yao nakaa naye, ila kwa baadaye tulikuja tukafarakana. Mzazi mwenzangu akawa amenikimbia akanitelekezea watoto. Sasa hivi na miaka 5 naishi nao mimi peke yangu watoto. Kwa kweli kama swala la changamoto ninao changamoto kubwa sana kwa kuona hapa ni mjini, kila kitu ni hela, na ukiangalia mimi kipato changu ni kidogo, na watoto wote wananiangalia mimi peke yangu, mimi ndo baba ndo mama. Kwa hiyo hapa najikuta sometimes zingine watoto wanalala njaa, wanashinda njaa, mara nguo za shule zinawaishia hivyo hivyo, najibana hivyo hivyo kulingana na uwezo mdogo nilionao na kulingana na mimi ndo niko peke yangu hivyo hivyo.
Na huwa unawahudumia vipi sasa watoto? Yaani kwa maana ya chakula na malazi, nguo za shule, nini, madaftari.
Nguo za shule namshukuru, hata saa zingine waga wananisaidia kituo hiki hiki kilichonisaidia mpaka hapa niko kwangu. Waga wananisaidia saidia hivyo hivyo, namshukuru Mungu. Muda ambao hawajanisaidia waga najibana hivyo hivyo, japo kidogo kidogo tunakaa hivyo hivyo, tunasogeza siku.
Kwa upande wa chakula,
Ila kwa upande wa chakula hivyo hivyo tunajibana hivyo hivyo, ila maisha nilionao ni magumu sana mimi.
yaani namaanisha ni chakula cha kila siku unalima, kuna mtu ndugu yako anakusaidia labda, au Yaani ndio hicho namaanisha.
Hapana, sina ndugu anayenisaidia tofauti na hii kampuni ya kulea watoto, hii tu ndio inayonipa kampani. Kwa sababu mimi ndugu kwa kweli sioni msaada wowote ule, ni mimi tu peke yangu. Huwaga nafanya vibarua vidogo vidogo tu vya kuajiriwa ajiriwa hivyo hivyo, siku zinasogea. Ila changamoto ni kubwa sana kwa sababu yani waga family nilionao ni kubwa sana, inanizidi kiwango na uwezo nilionao ni mdogo.
Ah, okay. Ah, okay. Na mzazi wako, mzazi mwenzako pengine yuko hapa kama?
Mzazi mwenzangu hayupo hapa Kahama. Yeye anaishi vijijini, vijiji huku vingine vingine tofauti na humu Kahama.
Na huwa anakuja kuwaona watoto pengine?
Huwa haji.
Hata matumizi hatumii.
Hata tumizi hatumi, hata kuwasalimia watoto hawasalimii.
Hapo una watoto wawili, Kulwa na Doto. Pengine ni yupi ambaye yupo kwenye kituo cha huduma mtoto? Ni wote wawili au ni mmoja?
Wote wote hawa Kulwa na Doto wako kwenye huduma ya nani ya mtoto.
Okay.
Maswala ya mpaka nimefikia hii hatua ya kuhamia hapa, kwa kweli namshukuru Mungu, mtoto alihudumiwa zawadi ya kutosha. Mara ya kwanza nikawa nimechukua uwanja, ukakaa hivyo hivyo bila kujengwa. Mara ya pili ndo nikafikia hatua ya kujenga. Hii mara ya tatu ndo nimefikia na hatua ya kusakafia kila kitu na kuhamia hapa. Toka nimehamia hapa, leo nina wiki 2 tu nilivyoanza kuhamia hapa.
Kiwanja ni kituo cha huduma ya mtoto ndio kimekusaidia kununua au ni wewe ulikuwa nacho na ni mwaka gani?
Hapana, kiwanja ni kituo hicho hicho ndo kimenisaidia.
Ulikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka juzi. Ilikuwa mwaka gani?
Ndio amenunua kiwanja.
Mwaka gani?
Walinunua shilingi ngapi?
Kiwanja nimechukulia 700,000.
700,000. Na kina ukubwa gani?
Kiwanja kina upana 15, urefu 30.
Na kimenunuliwa kwa zawadi ya mtoto yupi? Maana unasema una watoto wawili ambao wako kwenye kituo.
Kwa kweli nani hasa jina linatumika la Kulwa, ila waga anayemsaidia Kulwa waga anatuma na zawadi kwa niaba ya familia yote kwa jinsi Kulwa alivyoguswa na jinsi ninavyoishi na maisha magumu. Kwa hiyo waga anamtumia mtoto, anatuma pia na ya familia kidogo tena. Kwa hiyo yote ya familia na ya mtoto yote imebidi unganike kwa niaba ya kuhudumia eneo ambao watoto wataweza kukaepo.
Kulwa amekuwa akitumiwa zawadi wakati gani?
Kulwa amekuwa akitumiwa zawadi toka mwanzo ndo ameanza hii shirika la kuhudumia mtoto 2012. Ila kipindi kile walikuwa bado wanatumiwa zawadi kidogo kidogo kama 50,000, 60,000.
Kama shilingi ngapi?
Lakini namshukuru Mungu tulivyoingia mwaka juzi nikawa nimeona zawadi imekuja angalau kidogo ikawa nyingi nyingi ipo, ilifika kama milioni, ilifika 1,200,000. Na hii tena mara ya tatu 1,200,000 tena na 200,000 kama sikosei. Na hii tena iliyokuja kwa sasa hivi na yenyewe ikawa 1,100,000 tena na 200,000 hivyo hivyo. Yeye waga inakuja mara mbili. Waga inakuja hapana, waga yote ni ya mwezi wa 12, ila hiyo hiyo waga inakuja ya akibaze yake ya kuzaliwa, halafu inakuja na ya kawaida tu.
Kwa mwaka. Hiyo mwaka juzi ulitumia milioni 1 na kitu, si ndio? Alafu ndo zikatoka 700,000 ukanunua kiwanja, alafu zingine ukafanya matumizi mengine ya nyumbani.
Mahitaji ya nyumbani.
Mwaka juzi na mwaka tukiacha mwaka juzi, labda mwaka jana na mwaka huu, yani zilikuwa na kutumiwa kiasi gani?
Mwaka jana ilikuwa ni 1,100,000 na laki hizo hizo mbili. Kwa kweli yote iliishia kwenye ujenzi mwanzo mpaka mwisho, sikununua hata chakula wala chochote kile. Na mwaka
Na kwa nini uliwaza ujenzi na haukuwaza pengine kufungua biashara ili angalau upate? Maana kuna wengine unakuta mtu mwingine akitumiwa hela kubwa kama hiyo anawaza pengine labda afungue biashara ili ziongezeke ziwe nyingi. Kwa nini uliamua kununua, yani kununua kiwanja na ukaanza hatua za kujenga na nini, pengine sababu ilikuwa ni ipi?
kwa sasa hivi ndio nilikuwa namuomba Mungu labda ningepata uwezekano tena wa kupata msaada mwingine, kwa kuwa nimeshapata sehemu ya kutunza watoto wangu na mimi pia sehemu ya kujihifadhi.
Maana mwanzo kama nilivyosema, changamoto ya upangaji ilikuwa ni kubwa sana. Maana chanzo kikubwa nilikuwa nalia tu nipate sehemu ya kutuliza familia yangu.
Ndo maana ulivyoingia hiyo zawadi ukaamua uanze kununua kwanza, yaani ujenge, si ndio? Na wakati umepanga ulikuwa unalipia kwa, ulikuwa umepanga chumba kimoja, vyumba viwili, na ulikuwa unalipia shilingi ngapi?
Nilikuwa nimepanga chumba kimoja. Chumba kimoja nilikuwa nalipia 20,000
20,000.
kwa mwezi.
Na hapa hapa kama.
Hapa hapa Kahama.
Okay. Sawa. Tuongelee sasa swala zima la kuhamia hapa. Yaani hiyo fedha imetumika vipi? Umejenga baada ya kununua kiwanja ukaanza kujenga. Ulisimamia mwenyewe ujenzi au ni kituo ndio kilisimamia? Na zilitumikaje hizo fedha kwa maana kuanzia ujenzi, mafundi na nini? Na umejenga nyumba ya vyumba vingapi?
Nyumba ina chumba kimoja na sebule. Kwanza nilipiga nyumba vyumba viwili na sebule, lakini nilichomaliza moja kwa moja ni chumba kimoja na sebule. Kwa kuona hela inaweza ikawahi kupelea kabla sijafikisha mbali, nikaona tu niharakishe chumba kimoja na sebule ili kingine nimekiacha tu hivyo hivyo, chumba single hakijaendelea.
Kwa hiyo hapa nyumba yako hii ina vyumba vingapi kwa mtu ambaye anakutazama sasa hajani ambaye hajui na?
Hii nyumba ina chumba kimoja tu na sebule.
Sawa, tuongelee wale watendaji wa kituo cha huduma ya mtoto pale Shalom ambao wamefanikisha, yani tuseme kwa sehemu kubwa. Tunaona vituo vingi watu wanatumiwa zawadi lakini haziwafikii walengwa, wanakula wengine, lakini pia wengine wanazifanyia matumizi mengine. Unawaambia nini watendaji wa kituo cha huduma ya mtoto ambao wamesaidia kwa sehemu kubwa mpaka umefikia hatua umehamia kwako?
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru sana kwa msaada mkubwa sana walionisaidia. Wamekuwa mbele na mimi kila dakika, hawajaniacha, kila siku niko nao, wananifuatilia kila siku, wananisaidia hatua kubwa sana. Kwa hiyo yani nawashukuru sana sana wote tu wafanyakazi wa Shalom.
Sawa, tuongelee tukiacha zawadi hii ambayo ametumiwa Kulwa. Nje na zawadi, kituo kinawasaidia vipi watoto wako, yani kwa maana ya mahitaji mengine?
Kituo kinawasaidia kwa mfano watoto wakiugua, kituo kinawasaidia, tunaenda kuwatibisha kupitia hapo hapo kituoni. Mtoto hata kama akikosa madaftari, kituo kinamsaidia. Watoto wakiishiwa nguo za shule, kituo kinawasaidia. Na mengineyo tu kinawasaidia kituo.
Ukiwa kama mzazi sasa, kuna mzazi anakutazama sasa hivi hapa, unamwambia nini mtoto wake ambaye anakuta pengine hahudhurii kwenye kituo, labda yani haoni faida yoyote kwenye kituo? Wewe kama mzazi, Mama Kulwa, unamwambia nini mzazi ambaye anakutazama sasa hivi hapa yani?
Aisee, napenda kuwaambia wenye watoto ambao hawahudhurii kituoni, wajitahidi sana wahamasishe ili wahudhurie kituoni. Kituo hiki kinasaidia sana. Tena napenda kuwaombea na wengine kiwasaidie sana kama mimi kilivyonisaidia.
Sawa. Tuongelee umesema umeokoka, umebatizwa mwaka jana mwezi wa 4. Maisha yako ya wokovu sasa, baada ya kuwa umetoka kwenye Uislamu umeingia kwenye wokovu, na hii ni baada ya kuwa kituo kimekusaidia kama ulivyosema. Unaona utofauti gani maisha ya Ukristo na maisha uliyokuwa unaishi zamani yani?
Namshukuru Mungu kwa sasa hivi nilivyookoka kwa kweli. Naona maisha yako vizuri sana tofauti na kipindi nilivyokuwa sijaokoka. Kwanza nilivyokuwa sijaokoka nilikuwa hata nikienda msikitini nikianza kusoma zile nani tafasiri yake sizielewi. Ila sasa hivi nikianza kupiga magoti na kumuomba Mungu naelewa vizuri sana.
Hauna lingine la kusema?
Hata ameisha.
Sawa. Anayekutazama hivi sasa hivi labda ameguswa na maisha yako. Tunaona hapa umefanikiwa kweli kujenga, lakini una watoto, umesema una watoto 4.
Wanne.
Na pengine kuna changamoto yoyote unayopata baada ya kuwa umejenga chumba na sebule, yani pengine labda kuna mtu anakutazama sasa hivi labda ameguswa, anataka pengine kufanya kitu kwa ajili yako, yani changamoto yoyote inayokukabili pengine kwa maisha yako hapa.
Nilikuwa naomba tu waendelee wanipe hapo msaada mwingine kwa sababu hapa nilipo watoto wanne mimi peke yangu naona kama hali ni ngumu sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba wadau wengine kama wanavyoniona Waweze kunisaidia, tunahitaji mchango kwa kweli. Mimi na maisha magumu sana, mpaka kituo kimeamua kunisaidia, kimeshaona hali nilionayo ni ngumu sana.
Ni sawa, kituo kinakusaidia kwa sehemu yake mpaka sasa hivi. Naongelea sasa, kuna mtu sasa hivi hapa anakutazama, tuko tunarekodi, kuna mtu anakutazama sasa, ameguswa na maisha yako. Sawa, umesema una watoto wanne na umejenga chumba na sebule. Kuna changamoto yoyote ambayo unayo sasa hivi, pengine kwa upande wa malazi, kwa upande wa chakula, yani changamoto yoyote? Namaanisha kuna mwingine, kwa mfano umejenga chumba na sebule, una watoto wanne na watoto wote wanne ni wa jinsia moja au mbili, si ndio?
Hamna. Watatu wa kiume, mmoja wa kike.
Sawa. Sasa kwa changamoto ni ipi? Au yani mtu, maana mtu mpaka aje aguswe kukusaidia, maana aone changamoto, kwa maana ya kwamba labda mimi nipanga chumba, nimejenga chumba na sebule na watoto wanne wote wanalala sebuleni na nini hivyo, yani labda hapa nipo sina choo na hivyo, ndo nataka kusema changamoto ni nini ulionao ni ipi na ipi?
Hapa kwa kweli changamoto bado nyumba naiona ni ndogo, haijatosha. Kwa kuona nina watoto jinsia mbili, kuna wa kike, kuna wa kiume na mimi mama yao. Kwa hiyo bado changamoto ipo kwa kuona bado nalala nao chumba kimoja. Pale sebuleni kama mnavyoona kuna majiko, kuna madiaba, kuna nini, bado mbanano upo. Ila namshukuru Mungu. Ila nilikuwa naomba msaada tu waendelee kunisaidia angalau nivute tena kingine chumba kimoja cha kulala watoto wangu. Kwa naomba hilo.
Na nje na hilo kuna changamoto nyingine?
Nje na hilo kwa kweli hapa hata choo bado sijafanikiwa, bado nimejenga choo cha muda tu, hata hakijakidhi mahitaji.
Mimi ni Kulwa Shabani, kituo cha TZ 823 Shalom kimenisaidia leo, nimeweza kuhamia hapa kwenye nyumba. Nashukuru kwa huduma nyingine kinatusaidia, mfano madaftari kinatupatia, tukiumwa tunaenda kutibiwa.
Angalia huko.
Vingine kama una kipaji unajiendeleza hapo hapo na vingine. Hapa tumehamia mwaka huu mwezi wa pili.
Mwezi wa pili. Mama, ukitumiwa zawadi wakati unakuwa unatumiwa zawadi mara ngapi kwa mwaka?
Mara moja penyewe inakuwa mwezi wa 12, kila mwaka inakuwaga mwezi wa 12.
Mwezi wa 12. Kwa mara ya kwanza kabisa kutumiwa zawadi kubwa ilikuwa shilingi ngapi? Unaweza kuwa unaikumbuka?
Mara ya kwanza kabisa kutumiwa zawadi kubwa ilikuwa ni 1,200,000
Ambayo ulifanikiwa kufanya nini?
ambayo tulifanikiwa kununua kiwanja. Tulivyonunua kiwanja nyingine tukanunua vyakula na nguo na tukachimba msingi tukajenga.
Mkawa mmejenga. Na zawadi kubwa mmeshatumiwa mara ngapi?
Mara tatu
Mara tatu.
ndio.
Na ilifanya nini na nini hapa?
Hiyo zawadi tulichimbia msingi, tukainua boma, tukaweka lenta, tukanunua mbao za mabati, tukaweka mabati menyewe, tukaweka, tukatengeneza na choo hicho hapo, ikaisha.
Ikawa imeisha. Na pengine labda ni kwa mtu ambaye anakutazama hapa, mfadhili wako unamfahamu na anatokea maeneo gani?
Namfahamu, anaitwa Nicole Scott, anatokea Marekani.
Anatokea Marekani.
Ndio.
Na unamwambia nini sasa akiwa anakutazama hapa?
Mimi kama mimi namshukuru na nitazidi kumwombea kwa Mungu kila siku aendelee kuwa na moyo wa kutoa hivi hivi.
Na ukiwa kama mtoto wa kituo cha huduma ya mtoto, unamshauri vipi mtoto ambaye hahudhurii kituoni au akifikia kituoni anakuwa mkorofi na asikilize walimu?
Na washauri watoto wenzangu, pende kuhudhuria kituo na tuwasikilize walimu. Maelekezo wanaotupa tuyafuate, tusiwadharau.
Labda pengine baada ya kuwa mmejengewa hapa na mmehamia, kuna changamoto yoyote ambayo mnayo mpaka sasa hivi?
Ndio tuna changamoto. Changamoto hapa kama mama alivyosema, tuko watu mimi, mama na wenzangu. Tuko wavulana watatu, msichana mmoja. Tunapata changamoto ya kulala chumba kimoja na choo.
Kwa hiyo ungetamani iweje?
Ningetamani iongezeke, tuongeze chumba hicho, tukiinue, jenge na kingine.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.